Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Novatus Pirimini LCPOSS, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa paroko wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Mitume hapa Sabuko. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliyokabidhiwa. Fanya hivyo kwa moyo uliojaa wema, huruma, nyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Yohani 10:11. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Injili ya Marko 10:45. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Novatus Pirimini kuwa paroko wa parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Mitume hapa Sabuko imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 21 mwezi Juni mwaka wa Bwana wa 2026. Naomba tumpongeze. Kwa hiyo kuanzia tangu sasa huyu ndiye paroko wenu na ni paroko kwa makando kando yote ya parokia hii. Vigango vyote vinavyounganishwa na parokia hii ni vya kwake. Yeye ndiye mkuu wa huko kuhusu mambo yote ya kiroho, ya kiuchungaji, lakini pia ya kimwili. Ninaomba mumpokee. Nimechelewa sana kumsimika kwa sababu nilikuwa na wasiwasi. Alichaguliwa, ametoka tu, amekuwa mseminaristi, shemasi, padi, paroko. Nikasema hapa haiendi. Tukafanya uchunguzi. Nimekaa naye kwa kweli, nimetembea naye huko kwenye maeneo yake, tumeongea ofisini mara nyingi, nimemwona kwenye mikutano yetu, ninaona kuna kitu. Ni mahali ambapo kuna matumaini ya kanisa. Kwa hiyo hajachaguliwa kwa sababu ni mrefu, hajachaguliwa kwa sababu anaonekana anatembea kwa ujasiri, lakini pia ana ujasiri wa ndani. Kumbe kuchelewa kwetu kumsimika si kwamba tulikosa nafasi hivi. Hapana, tulikuwa tunajifunza, tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo ana sifa kabisa za kuwa paroko. Na sasa ninapozungumza hatutamaliza, naomba mkae kimya, mtapiga makofi kule mwishoni kwa dakika 5 mtaona. Na hivyo vipaji vilivyoko ndani yake akiwa kijana hivi vinafaa sana, basi vinafaa sana katika kanisa la Kristo, hasa la wakati huu. Atuhudumie kwa nguvu zake, kwa ujasiri, lakini pia akiwa Akiwa anayo matumaini ya Kipasaka, furaha ya Kipasaka, akiwa anawasaidia watu wengi kutoka huko walikoangukia warudi, kama Yeremia anavyofanya siku ya leo. Kumbe ninaomba mumpokee, naomba mumpende, ninaomba mumtii, lakini pia mumlee. Mtoto mdogo kabisa, lakini basi amepewa hivyo vipaji. Kwa umri hajaenda mbali, lazima mumlee. Mkiona amekosea mahali, kwa heshima, kwa heshima mnatafuta wazee, wakina mama wenye busara wawili, wakina baba wawili, mnakuja kumwambia baba paroko, tunakuomba hapa, yani unaonaje baba hapa, yani kwa kweli baba hapa, kwa heshima na unyenyekevu, maana tayari ni baba, ni Kristo. Hamwezi kulipitisha jina lake barabarani hivi hivi tu, mtaingia kwenye hatari kubwa. Tumieni busara na hekima ya kumlea mtoto wenu, kijana wenu, kama amekosea. Ni kweli ni padri, lakini hapa na pale, na hasa kwa sababu ya ujana, anaweza kufanya jambo fulani ambalo sio sawa. Basi kwa hekima na busara msimpeleke barabarani kwenye magazeti. Na wewe pia ukisahihishwa ukubali. Mbona askofu anasahihishwa, anapokea, anatafakari, anasali, anabadilika. Na wewe. Kwa hiyo tunapenda sasa kumtambue kwamba ndiye huyu kiongozi wenu mkuu hapa. Yuko kwenye mazingira pia ya viongozi wa shirika. Wewe sio mkubwa kuliko mkuu wa shirika, usije ukaingia kwenye matata. Mtii mkubwa wako wa shirika kwa unyenyekevu wote na kwa heshima yote. Basi pamoja naye pia hatafanya mwenyewe. Hapa na pale kuna mahali ambapo ataomba msaada wa wenzake, na ambaye ni wa pekee kabisa ambaye amechaguliwa na mkuu wa shirika ni Padre Peter. Naomba uje hapa, mkuu wa malezi. Basi pamoja na huyu pia wakishirikiana wawili, pamoja na kwamba kwenye malezi, huyo akikutuma pia uende kwa wagonjwa, uende pia huko kwa Wamasai, huko kwa utume, ukianguka uinuke. Sasa umekaa kule Kahama, lakini hakuwako na barabara ambazo ni ngumu kama hizi. Kwa hiyo uende, na ukituma unakwenda. Na yeye ukimwomba akusaidie kwenye malezi atakusaidia. Mfanye kazi kwa ushirikiano. Bado ni vijana wabichi kabisa, ni matumaini ya kanisa, ni nguvu ya kanisa, ni majivuno matakatifu. You are the pride of the church. We are proud of you. Kwa hiyo mfanye kazi pamoja kwa furaha, mfanye kazi pamoja mkishirikiana na kwa matumaini makubwa kwamba mnakwenda kufanikiwa, maana penye vijana mambo yanafanyika. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba mwapongeze sasa wote wawili.